Haimsumbui. Kwamba wanampa huyu Mungu heshima ya kiwango gani ilikuwa haimsumbui. Ndio maana nasema baba zetu waliabudu katika mlima huu, baba zetu waliabudu. Tumewakuta baba zetu wanaabudu, mimi sijui, mimi sijui. Kwa hiyo alirithi mfumo wa ibada. Wote ambao wamerithi mfumo wa ibada utawakuta kanisani, lakini ni wazinzi. Utawakuta kanisani lakini ni walevi. Utawakuta kanisani lakini wana kila takataka za tabia. Kwa nini? Kwa sababu hawajakutana wao binafsi na Mungu aliye hai. Wamerithishwa mfumo wa kuabudu na baba zao, wamerithishwa mfumo wa kuabudu na ndugu zao. Kwa hiyo wamejikuta wako tu, lakini sio kwamba wamekutana na Mungu aliye hai. Ndio maana nawaambiaga watoto wangu, wokovu wangu ni wa kwangu, tafuteni wa kwenu kwa Mungu aliye hai. Hamwezi kwenda kwa tiketi ya wokovu wa baba yenu. Mimi nilikutana na Mungu binafsi, nilikutana na Mungu binafsi. Nikajua mimi ni mwenye dhambi na nikajua kwamba napaswa kumwabudu, napaswa kumheshimu, napaswa kumheshimu. Na nikaja kwa machozi, kwa machozi nikimlilia Mungu namna hii. Nikamfuata Mungu aliye hai. Kwa hiyo msimfuate baba yenu, mfuateni Mungu anayemwabudu baba yenu. Akutane na ninyi, akutane na ninyi. Akutane na ninyi ili muweze kuwa na mahusiano naye binafsi. Kwa hiyo huwezi ukawa mwabudu halisi kwa kufuata mfumo wa kurithi katika ibada. Lazima mfumo wa ibada uanze na wewe mwenyewe kwa kukutana na Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tulikuwa na mtoto mmoja wa mchungaji, babake mchungaji mkubwa kabisa, lakini akifanya ibada Jumamosi usiku ule, anaruka ukuta nyumbani, anakwenda disco. Anakwenda disco. Na watu namkuta huko mtoto wa mchungaji, narudi anarudi. Lakini ndio mtoto wa mchungaji, lakini ni mwenye dhambi kama watoto wengine tu, kwa sababu hajamkiri Kristo, hajui wokovu ni wa baba yake, na kwa hiyo na yeye anahitaji akutane na Yesu kwa namna ya tofauti. Mpaka yule kijana alipokuja alikutana na Yesu namna hii, ndio akawa yani alikuwa analia machozi. Na akaomba yeye mwenyewe apelekwe Bible school, akapelekwa Nairobi. Sasa hivi ni mchungaji mmoja mkubwa mzuri, mzuri. Kwa nini? Aliacha mfumo wa ibada wa kurithi, akatengeneza ule wa kwake wa kukutana na Yesu Kristo ambao ndio ulibadilisha maisha yake. Kwa hiyo mama Msamaria hakuwa mwabudu halisi kwa sababu alirithi mfumo wa ibada. Baba zetu walikuwa na dini hii. Baba zetu hajui kwamba hata hiyo dini ni mbaya au nzuri, ye kwa sababu ni baba zetu. Lazima uchukue mwenyewe tafakari. Sio kila kitu anachofanya baba ni sahihi. Je, huyo Mungu anayemwabudu baba yako ni wa kweli? Lazima ujiulize. Kama alikuwa anaabudu miungu, kama alikuwa anaabudu mizimu, lazima ujiulize. Bwana Yesu asifiwe. Uko kanisani lakini hujui kama Yesu anaponya, hujui kama Yesu anaokoa, hujui kama Yesu anasamehe dhambi. Sasa unaabudu lakini Mungu usiyemjua. Mungu usiyemjua. Mimi nakwambia, ukijua kwamba Yesu anasamehe dhambi, ukijua kwamba Yesu anaponya kutoka moyoni, ukijua kwamba Yesu ni mtakatifu, mimi nakwambia maisha yako yatabadilika ya kumwabudu Mungu. Yatabadilika. Huwezi kuleta mchezo. Huwezi kuleta mchezo. Lakini kuna watu wameokoka hawaamini hata kwamba Yesu anaponya. Wanaona kama ni story. Wanaona kama ni story. Wanaona kama ni story. Sasa wewe sio mwabudu halisi. Hujakutana na Yesu bado. Hujakutana na Yesu bado. Lakini Yesu aliona nini mpaka anamwambia huyu mama kwamba waabuduo halisi? Aliona nini? Kitu cha pili alichokiona pale, Yesu aliona staili ya maisha ya yule mama Msamaria. Haionyeshi kama anafahamu anachokiabudu. Haionyeshi. Kwa sababu anamwambia kamuite mumeo, anasema sina mume. Anaambia umesema vyema, kwa sababu una wanaume sita, na watano, na huyu ulionaye sasa. Umekuwa na wanaume watano na huyu ulionaye sasa sio mume wako. Kwa staili hiyo ya maisha yako hiyo, wewe sio mwabudu halisi. Bila chenga, simung'unyi maneno wala sipepesi macho. Wewe sio mwabudu halisi. Umekosa sifa na viwango vya mwabuduo halisi. Aliangalia nini? Aliangalia staili ya maisha. Ndio maana mtu mmoja akaandika akasema, a man's own character will necessarily be determined by the character of the God whom he worship.
Tabia yako wewe itadhihirishwa, inategemea sana na yule Mungu unayemwabudu, Mungu unayemwabudu. Kwa hiyo mtu mmoja akasema, nionyeshe maisha yako nitakwambia aina ya Mungu unayemwabudu, kwa sababu Mungu unayemwabudu ndio anakutengenezea tabia. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa nini? Aliona tabia, aliona tabia. Nionyeshe tabia zako, nitakwambia Mungu unayemwabudu. Hata kama uko kwenye kanisa la kiroho, hata kama unajiita mlokole, lakini nitakwambia unamwabudu Mungu wa aina gani kwa kuona tabia yako.